Baada ya Elizabeth Michael kumjibu Mange Kimambi na kumwambia kwamba ana roho ya kichawi kuhusiana na yale yote ambayo Mange Kimambi aliandika juu ya Lulu pamoja na mama wa Lulu, huku akisema kwamba Lulu amemfukuza nyumbani alipokuwa akiishi mama yake na amemfukuza tangu G alivyokuwa na miezi 3. Sasa hivi mama Lulu anauza baa Tegeta nini. Tukamwona Lulu alivyoingia kwenye Instagram page yake Insta story na kujibu mambo mengi sana, huku akisema kwamba ni wivu ambao unamsumbua kwa sababu pengine haridhishwi ama anatamani vitu vingi sana ambavyo yuko navyo Lulu katika ama yuko navyo yeye katika umri mdogo aliokuwa nao na kadhalika. Sasa nilivyokuambia kwamba kama nilivyokuambia awali kwamba miongoni mwa watu ambao ukiwajibu ndo unawapa spidi ya kuendelea kuzungumza basi ni Mange Kimambi. Mara nyingi sana huwa yuko hivyo. Tulishuhudia katika beef mbalimbali ikiwemo yeye na Diva, yeye na somebody Lukamba walikuwa wakijibizana, na unavyomjibu ndo unaendelea kumpa ile spirit ya kuendelea kuzungumza. Sasa Lulu huwa ananyamazaga, akaamua kumjibu, ndipo sasa Mange Kimambi ameanza kufungukia mengi mazito makubwa kweli kweli, mengine hata kuyasoma yana ukakasi. Kwa nitajaribu tu kupitisha kwa vile vitu ambavyo havitoleta ukakasi hata kwenye kuvisikia, na mengine sito yasoma nitayafinya kwa sababu ni makubwa na mazito. Na kwa bahati mbaya Instagram kwa kuwa wana ulinzi wao mule wameweza kuposti, wameweza kufuta zile posti zote ambazo yeye Mange Kimambi aliziposti, alafu akaandika mambo mazito kweli kweli kumhusu Lulu. Ukienda sasa hivi hauzioni, ila mimi usiku wa jana niliwahi kuzinyaka na nikazi screenshot. Kwa kweli ni mambo ya aibu ambayo ameandika kumhusu Lulu. Hatujajua ukweli uko wapi, lakini kama unavyofahamu Mange Kimambi ni mtu ambaye sometimes anaweza akakujia na kodi nzuri za kweli, sometimes anaweza akakujia na kodi za uongo kabisa ambazo hata sio za kweli. Kwa mara tu baada ya Lulu kumjibu, akaja hasa Mange Kimambi akaja akaandika hivi, akaanza kuandika, akaanza kupost kile kipande cha Lulu ambacho aliposti clip kadha wa kadha, unajua Lulu kupitia kwenye Insta story yake. Akaandika hivyo: jameni, kwani hamkunielewa nilivyosemaga kuwa sichambani tena na mtoto wa mtu? Mi napiga kazi tu, anayechamba atanichamba, akimaliza atakuta mwingine kachafua hali ya hewa, watu wanaendelea na story mpya. It a waste of my time kuchambana na mtu, yani yes, kuchambana na mtu, maana sasa itabidi kila mtu niwe nachambana naye, maana kila siku na posti mtu, sasa nitachambana na wangapi? I also deserve kuchambwa, mimi mwenyewe ndio nawaza, so ni haki yao kunifanyia hivyo. Cha msingi burudani ya buku zenu mnapata, anayechamba chambe mpaka hivyo pana kucha. Ila sasa wasio wanachagua vya kujibu, mbona kuhusu waume zao kutatua? Jamani, Marina kina B12 hawakujibu. Haya mama, na kuonea hivyo, maana mimi nataka mume mwenye hivyo, mume mwenye hivyo wake pembeni anifungulie kiduka kipo kama store, mzigo dukani hauna hata thamani ya milioni 10. Bora hata ungeniomba dada yako naye kuonea wivu ni kuongezeka mtaji. Watu natafuta pesa ya kuandikwa Forbes, wa uko bize na kuonewa wivu. Kwa heri, kazi iendelee. Kwa hiyo hapa amempa kidongo Lulu na kumwambia unatafuta vya kujibu, hili umeliona la kujibu. Lakini ile story ambayo nilikuwa nimeandika mimi kuhusu Bidazen, sijui nini, unafahamu kuna kipindi alitoa story kuhusiana na Majizo na Bidazen kwamba wanafanya mambo fulani hivi. Lulu alinyamaza kimya, na ilikuwa moja ya story kubwa sana ambazo alizianzisha Mange na watu wakaanza kuzijadili. Sasa hii ilivyotokea kwamba Lulu amejibu, ndo Mange akamwambia hivyo, huku akisema kwamba duka lake halina hata thamani ya milioni 10. Sasa hakuishia hapo, akaendelea kuandika tena. Kuna video fulani ambayo tena akaiposti uthibitisho wa Mama Lulu. Sasa akaandika Mama Lulu kama mtu ananitaka. Unaona kuna mengi sana ambayo ameandika humo ndani, wale ambao wamefuatilia kwenye hapo wanaelewa vizuri. Alichokifanya, ameandika caption ndefu kweli kweli, ni nzito na ngumu, Ngoja nijaribu kuisoma taratibu. Mange akiandika, Eliza, hii post ushaiona kwenye app, sasa usijikaushe. Maana ulisema mimi muongo, sasa nimekuletea ushahidi, una la kusema. Sasa unataka kujifananisha na mimi nilivyokuwa na miaka 27. Wewe umeanza kuchezea na nilii una miaka 5 hadi unatembea na umri wa wajomba zako kina Kanumba na kina Komba, umri wa babu yako. Mtoto una roho ngumu wewe. Mimi na uzee wangu yule Captain Komba nilikuwa namuogopa. Wewe mtoto mdogo una nanilii, unatisha vile kisa kujengee nyumba na bila haya unaringa na hiyo nyumba. Sasa bora nini? Nyumba ya urithi au nyumba ya ku hivyo na kina Captain Komba? Kwanza mtoto una nyota ya mauaji, ndio maana kwao Majizo hakutaki, mpaka wanaogopa kijana wao asije akafa kama alivyokufa Seki na Captain Komba. Mama mtu mwenye jamani, hapa sasa akamzungumzia sasa mama yake Lulu, akasema mama mtu mwenyewe ma hivyo hadi uzee huu bado anaburuzwa mitaroni akishalewa pombe za mataputapu, na ushahidi nimewawekea Watanzania kwenye app, umerithi uma hivyo wa mama yako wewe, unaona. Akasema mama yako huyo hamjui baba wa Shikana ni nani hadi leo, sababu alipewa mimba kalewa nyui. Jamani, mambo ni mazito kweli kweli. Anasema kwamba mama yake Lulu hajui Lulu ni baba yake ni yupi, kwa sababu hata huo ujauzito alipata kipindi ambacho yani mama yake Lulu alikuwa amelewa na ishu nyingine kama hizo. Akaja akaandika, nilivyokuwa na miaka 27 nilikuwa graduate mwenye degree yake, nilikuwa nafanya kazi Stanbic Bank headquarter na nilikuwa sijatembea na bado la wanaume kama unalotembea nalo wewe. Kuna mwanaume wa daa asiyejua na nilia Lulu hadi hivyo wanajua. Akaendelea kuandika, na umekubali kuwa mke mwenza wa B12, sasa ni B dozen, sababu we mwenyewe una hivyo na Salama Jabiri, na sio Salama tu na Lulu, una jamani Masagana na Blenda mbovu, ila Salama ndo bwana yake permanently. Yani hapa anazungumzia kwamba kama vile ile story ya Lulu ni nani yule Lulu Diva pamoja na Wema Sepetu kwamba ni wanashiriki, yani wako na mahusiano, yani msichana na msichana. Sasa hapa anasema kwamba amekubali kuwa mke mwenza wa Bidazen, kwa maana ya kwamba kipindi kile si alitupa story ya Bidazen na Majizo. Sasa kwa maana kama yule Majizo yuko na Bidazen na huyo huyo Majizo yuko na Lulu, ina maana mtu na mke mwenza. Kwa hapa akazungumza kwamba eti Lulu ana urafiki pia na nani, na Salama Jabiri, kwamba wanafanyaga mambo fulani, ndio iko kitu ambacho hapa amekiandika. Kwa hiyo akaendelea kuandika tena, Kwendra kiduka kama uchochoro wa Manzese, na mambo mengi sana hapa akayaandika, mazito kweli kweli. Huku akasema eti ana nyumba hizo anazojenga nusunusu haziishi kama Isidingo. Hilo swala la kuwa mama mwenye nyumba usirudie tena kutamka, maana kila mtu anajua ulichokifanya ukiwa na umri mdogo ili upate nyumba. Bora sisi wa nyumba za urithi kuliko nyumba za ku nanilii na kina Captain Komba. Huyo mtoto kwanza Majizo akapime DNA, maana yawezekana akawa wa Rayvanny na ndio maana mtoto wa ng'ombe na akafanana na baba yake kopi au wandama mtoto. Anyway, ngoja nianze kuisoma. Huyo mtoto kwanza Majizo akapime DNA, maana yawezekana akawa wa Rayvanny au wandama mtoto wa ng'ombe na kafanana na baba yake kopi. Ndama mtoto wa ng'ombe sijui ni nani sasa hapa. Kwa ina maana Mange ana wasiwasi hata na yule mtoto G kwamba huenda asiwe mtoto wa Majizo, akawa ni mtoto wa Rayvanny ama wa mtu mwingine. Akaendelea kusema eti unasema mi mama yako akukuzaa anacheza singeli. Kumbuka unaingiza 28 this year. 42 kutoa 28 14. Sababu mama yako ni hivyo, akikuzaa alikuzaa na umri huo, usizani kila mtu manini hivyo kama mama yako. Kwa ametoa hapa kwa kumaanisha kwamba hata mama yake Lulu alimzaa Lulu akiwa mdogo kwenye miaka 10 na ngapi, hata 18 alikuwa hajafikisha, kwa maana ya kwamba Ndo hivyo sasa, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa Lulu amemjibu hivyo Mange na hakuishia, I mean Mange ameandika hivyo kuhusu Lulu na mengi mazito ambayo nimeyafinya siwezi kuyazungumza. Akamposti hapa marehemu Captain Komba ambapo amesema kwamba Lulu ana ile roho fulani vya mauaji, kwa maana kwamba wote ambao anapita nao sasa hivi ni marehemu. Huyu hapa akaandika sasa hapa, alimpost Captain Komba then akaandika, E Mungu we, nipe nguvu nikubali kuwa mama mwenye nyumba wa nyumba ya urithi, maana hizi nyumba nyingine upatikanaji wake ni majanga. Lulu mdogo wangu, hilo swala la nyumba usiliongelee tena dia, ifanye iwe siri yako, maana unawakumbusha Watanzania mbali sana. Hakuishia hapo, akaposti ile picha ambayo Lulu yuko na marehemu Stephen Kanumba. Lulu alikuwa binti mdogo kweli kweli, sidhani hata kama tayari alikuwa ameshapata balehe ama hata vizuri vyenyewe havipo. Akaandika, hivi hapa tangu ulikuwa umeshavunja dia au ndio nanilia Kanumba ilikuwa nanilia la 10, alafu leo unataka kujifananisha na sisi ambao heji hii tulikuwa Arusha School. Nimekuja kuzijua hizo tukiwa miaka 20. Kwa jinsi ulivyoanza mapema hadi sasa umri huu wa miaka 27, ulitakiwa uwe na EFM yako na sio kijumba na kistoo cha vinguo vya China. Kondo hivyo ameandika hivyo, na baadaye alivyorudi akakuta zimefutwa, akasema huku Instagram wamembania nini, kwa mambo yote yanapatikana kwenye application. Kwa hivyo ndivyo mambo mazito alivyoandika kumuhusu Lulu pamoja na mama yake, huku akimwambia Lulu ana roho ya uuaji, Lulu sijui nini nini na mambo mengine kama hayo. Hivi kweli haya yote anayoyafanya Mange yanastahili? Hata kama mtu amekujibu, kuna ulazima gani wa kuandika mambo makubwa yenye matusi kiasi hiki? Anyway, na ndio maana watu wamemshauri Lulu anyamaze, kwa sababu wanamjua kabisa Mange akijibiwa ndo ni kama unamuongezea spidi ya kuandika vitu. Sasa hivi ameandika hivyo na kumwambia hivyo mtoto wa watu. Mashabiki wengi sana wamesema sio vizuri, ungemwacha tu Lulu wa watu, kwani kuna shida gani ama kuna haja gani ya kuandika hayo yote na mambo mengine kama hayo. Ngoja tuendelee kuona hii issue itafikia wapi, hatujajua, lakini mambo ndivyo yanavyoenda. Achilia komenti yako hapo niambie, je, ni sahihi Mange Kimambi kuendelea kufanya hivi ama ni udhalilishaji tu na kuaibisha wanawake wenzake ama wanaume ambao huwa anatoa stori zao? Share komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.